Wapendwa, sasa tunaingia katika sehemu yetu pili katika tendo rasmi la kumwingiza mkuu wetu wa jimbo la Tambarare kazini, Mchungaji Frank Richard Mntangi. Basi tuianze sehemu hii katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkaribishe kwaya Muungano kwa kuimba wimbo wao. Kwaya ya Muungano Korogwe Ebeneza.
Bwana Yesu alisema wawe na umoja,
Shangwe na vigelegele tena kwa kwaya hii. Asante sana kwaya ya Muungano, Korogwe na Ebeneza. Mungu awajalie sana. Tunapoendelea sasa katika sehemu hii, tutaimba mafungu mawili ya wimbo wa 71, wajibu mwema watoka kwako Bwana mwenye utukufu, fungu la kwanza na la pili. Na baada ya fungu la pili tutaomba katibu mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki asome ile hati maalum.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Hati ya kuingizwa kazini mkuu wa jimbo. Katika kikao cha halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kilichofanyika Lushoto tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2020, kilimchagua Mchungaji Frank Richard Mntangi kuwa mkuu wa jimbo kwa kufuata kanuni ya 8 ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Mchungaji Frank Richard Mntangi alitangazwa na kupokelewa rasmi katika mkutano mkuu wa dayosisi uliofanyika KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, usharika wa Kanisa Kuu Lushoto, tarehe 25 hadi 27 Novemba 2020. Mpendwa Baba Askofu, ninamleta mbele yako Mchungaji Frank Richard Mntangi ili umuingize katika wajibu wa mkuu wa jimbo KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Kwa heshima imetolewa na Mchungaji Godfrey Tahona Walalaze, Kaimu Katibu Mkuu KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021. Amini, asante.
Asante sana. Tunapoimba sasa fungu la tatu la wimbo namba 59, taomba mkuu wa jimbo la Kusini Mchungaji Mweta aweze kumleta mbele wa jimbo mteule Mchungaji Frank Richard Mntangi akiongozwa na tarumbeta, fungu la tatu la wimbo namba 59, kazi ni yako Bwanangu, ni fungu la tatu, Bwana wewe umekufa kwa ajili yetu.
Sasa ndugu yangu mpendwa Mchungaji Frank Richard Mntangi, umekubali na umepokea wito wa kumtumikia Bwana baada ya kuchaguliwa na halmashauri kuu ya KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki kushika wajibu wa mkuu wa jimbo la Tambarare. Sasa sikia maongozi ya neno la Mungu kama yatakavyosomwa na wachungaji. Naomba wachungaji wote fike hapa mbele kuzunguka bila kuzuia ushiriki.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegi, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyositirika, wala hatunendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa wa haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Amen.
Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu, mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Amina.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi: ukirudi, ndipo mimi nitakurejeza upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Amen.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi wa pamoja pamoja nao wote walioteswa. Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Amen.
Bwana akujalie neema upate kuyashika maongozi ya neno lake katika utumishi wako. Wajibu wako kama mkuu wa jimbo ndio huu: kuwa mwenyekiti Katika mkutano mkuu, halmashauri na kamati ya utendaji ya jimbo lako na kushughulikia mambo yote yanayohusu jimbo lako. Utatoa ripoti sahihi na ya maandishi kwa dini kuhusu jimbo lako ili itolewe na askofu katika mkutano mkuu. Utapaswa kutekeleza kazi nyingine kama utakavyoelekezwa na uongozi wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Na sasa nakuuliza, je, unakubali kupokea wajibu wa mkuu wa jimbo na kuyatimiza haya kwa uongozi wa Mungu?
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Je, utakuwa tayari kushirikiana na uongozi wa dayosisi kwa uaminifu? Na je, utashirikiana na viongozi wengine katika jimbo lako? Na je, utashirikiana na viongozi wengine katika jimbo na washarika wote katika jimbo katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu?
Ndivyo Mungu anisaidie.
Sasa niwaombe wajumbe wa halmashauri ya jimbo wasimame. Pamoja na hao, niombe sasa wajumbe wote wa halmashauri kuu ya dayosisi walioko hapa ndani wasimame. Wapendwa wajumbe wa halmashauri ya jimbo, mko tayari kushirikiana na mtumishi huyu kwa kumtunza kimwili na kiroho na kumshauri kwa roho ya upendo ya ukweli ili aweze kutimiza wajibu wake? Niombe wajumbe wa halmashauri ya jimbo na wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi pale walipo wajibu maneno yao. Kama kuna.
Nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Asante sana. Mungu mwenye uwezo wote akuimarishe upate kutimiza vema wajibu aliyokuitia wa kutumikia jimbo hili la Tambarare. Niombe usharika usimame. Tuombe. Mungu mtakatifu, umetuagiza ili tupate watendaji katika shamba lako kwa neema yako kuu. Umetupa mtumishi huyu Mchungaji Frank Richard Mntangi katika jimbo letu hili la Tambarare. Tunakusihi umjaze na roho ya imani katika huduma hii takatifu, apate kuishi vema akikutumikia kwa ujasiri. Umjalie kulihubiri neno lako na kulifundisha kwa uaminifu, wengi wapate kuokolewa. Umlinde mwili na roho pamoja na nyumba yake, wawe na ushuhuda mwema maishani. Katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Usharika tukae. Na sasa mchungaji upige magoti. Niombe mwenye joho alilete. Niombe wakuu wa majimbo watashirikiana na baba dini kusaidiana kumvalisha joho hili. Wakuu wa majimbo na katibu mkuu. Sasa unavishwa joho hili katika jina la Mungu wa Utatu. Joho hili ni alama ya upana wa kanisa la Kristo ulioitwa kumtumikia. Amen.
Naomba sasa upokee Biblia hii. Biblia hii unakabidhiwa. Hili ni neno la Mungu ambalo ndio msingi wa pekee usiokosea wa mafundisho ya maisha ya milele. Pokee Biblia hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa ninakuingiza kazini katika wajibu huu wa ukuu wa jimbo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba wachungaji mkumbuke wote. Wachungaji, tuweke mikono yetu juu ya mioyo zetu na kuomba sala ya Bwana. Wachungaji. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu, kwani ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa Mchungaji Mntangi, naomba usimame ukamtumikie Mungu katika nafasi yako sasa kama mkuu wa jimbo hili la Tambarare la Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Amen. Sasa nimkaribishe kaimu katibu mkuu wa dayosisi ili aweze kukabidhi katiba ya dayosisi.
Mpendwa Mchungaji Frank Richard Mntangi, mkuu wa jimbo la Tambarare, ninakukabidhi katiba hii ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa ajili ya kusimamia taratibu, kanuni, sheria na mwongozo ili mambo yote yatendeke kwa utaratibu kama ilivyotamkwa na katiba hii. Amini.
Amen. Asante. Sasa wachungaji, tuache nafasi hapa kidogo. Niombe sasa mkuu wa jimbo la Tambarare Mchungaji Frank Richard Mntangi ugeukie washarika wa jimbo la Tambarare.